Wazazi leo hawajalala kabisa, wana wasiwasi. Wanafunzi wanaambiwa warudi majumbani kwa sababu ya karo, na shule nao zinasema bila hili huduma hapa zitakwama. Colin Shitiabai, pande zote mbili zinasema zina haki ya uamuzi ambao wameweza kuchukua, na wazazi na wanalalamika. Hili swala limepokelewa vipi?
Rashid, wazazi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema ni siku 4 pekee tangu shule ziweze kufunguliwa, na baadhi ya wazazi wanasema kwamba wameweza kufanikiwa kulipa zaidi ya 80% ya karo ya shule katika muhula wa kwanza. Lakini licha ya kuweza kujizatiti, licha ya hali ngumu ya kiuchumi, wameweza kuwapeleka watoto wao shuleni. Walimu wakuu katika shule hizo wameweza kuwarejesha wanafunzi nyumbani, wanasema kwamba karo yote lazima ilipwe. Pia wazazi wanalalamikia karo ya juu sana katika nyingi ya shule katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi wanaitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba inaingilia kati na kuondolea dhiki wazazi hawa. Hapa naye mwenyekiti wa wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia, Waleula, nyinyi kama viongozi wa wazazi katika kaunti hii mmefanya nini ili kuhakikisha kwamba masuala yenu yanasikika?
Ni kweli kabisa kwamba shule zetu ambazo sasa ziko katika kaunti ya Trans Nzoia, watoto wameanza kurudishwa nyumbani siku 3, siku 4 ambazo zimepitwa, na hata ikiwa wazazi wamelipia kiwango fulani cha pesa, walimu bado wamekataa, wameweka desk kwa gate na wamedevolve hizo nafasi, wamepea walimu wengine, wenyewe wamefichana. Kwa hivyo mzazi kupatana na mwalimu mkuu inakuwa ni shida ili aongee na mwalimu mkuu. Kwa hivyo sisi kama chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia tunataka kusema na tunataka kuambia serikali na hasa Wizara ya Elimu iingilie kati, kwa sababu mtoto akirudishwa nyumbani na ni saa 10 na amefika shuleni saa 10 hiyo, akirudishwa nyumbani na nyumbani kwao ni mbali, atafikaje? Hiyo ni kutelekeza mtoto, na sasa inakuwa ni vigumu sana sisi wazazi kuendesha mambo hiyo. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kusema ni kwamba wazazi tunaitisha Mr. Magoha akuje Trans Nzoia ili tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Si hivyo tu, kuna shule pia za kutwa. Tunajua kwamba shule za kutwa serikali imelipia pesa. Sasa kuanzia juzi, kuanzia Jumanne watoto wamefukuzwa nyumbani. Shule za kutwa hazina gharama. Tunashindwa watoto wanafukuzwa nyumbani kufanya nini? Na serikali imelipia shilingi 22,400. Tunashindwa kujua nani anatakikana kukufanya nini. Na inaonekana kwamba kuna mtu ambaye yako analala. Kwa sababu serikali haiwezi kusema kwamba shule za kutwa ni free na huku wengine wanalipishwa pesa. Kwa hivyo tunataka tujue, na hii shule za kutwa ni za walimu wakuu ama ni shule za wazazi ama ni shule za serikali? Tunataka tuelezwe kinagaubaga ili tuweze kujua kama wazazi nani ndio mkubwa, ni Wizara ya Elimu ama walimu wakuu wa shule. Shule za msingi pia, za msingi za public schools, wale kuna watu ambao wamekaa katika hiyo shule mpaka wamekomaa. Sasa wameweka misingi kwa hiyo shule. Mzazi akienda kuuliza kwa nini unanilipisha hizi pesa, anakuambia hakuna mahali penye utanipeleka. Kwa hivyo inaonekana kuna makateli ambayo wameanza biashara katika shule.
Wewe ni mzazi pia, swala hili limekuathiri vipi?
Kama vile mwenzangu amesema, tunaumia hapa Trans Nzoia County. Mimi naitwa Paul Muruga na mimi ni mwanabiashara hapa. Tunaumia kwa sababu Mheshimiwa Magoha juzi alisema ya kwamba mzazi wowote atapekewa pesa juu juu ni mzuri alipoti kanini, lakini tunateseka kwanza. Kama baada ya siku 4 3, mimi mwenyewe nimepeleka mtoto na badala yake nikaambiwa niongeze 20,000. Sasa mimi nauliza tuko tunaenda wapi? Yaani walimu hawa wakuu wana nguvu kuliko Mheshimiwa Magoha. Kwa hivyo tunaomba serikali hii pasiwe na vichwa viwili. Kama mkuu wa elimu amesema tusilipishwe karo ya juu, ni kwa nini maheadmaster wanatuongeza karo za juu? So tunaumia hapa Trans Nzoia County. Asante.
Kama ulivyosikia Rashid, ni baadhi ya wazazi na pia mwenyekiti wa chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanatoa tetesi kwamba Huenda wengi wa wazazi pia wakashindwa kuwapeleka watoto wao shuleni kwa kuogopa kuwa na fedha kidogo, ambapo walimu wakuu katika baadhi ya shule za upili katika eneo hili wanasema kwamba lazima mwanafunzi akishafika shuleni alipe 100% ya karo ya muhula wa kwanza, na wazazi wanasema kwamba muhula huu wa kwanza japo amejikakamua kulipa zaidi ya 80%, hivyo basi wanapata ugumu kidogo wa kuwapeleka watoto wao shuleni. Pia wanaitaka Wizara ya Elimu kuanzisha uchunguzi wa kuweza kubaini zile shule ambazo zinalipisha karo kiwango cha juu kinyume na matakwa ya Wizara ya Elimu, pia waweze kuwachukulia hatua. Nimeweza kuzungumza na afisa mkuu ambaye anasimamia elimu katika kaunti ya Trans Nzoia, ameweza kusema ni swala ambalo afisi yake imeanza kuchunguza ili kuwachukulia hatua za kinidhamu wale ambao wanahusika. Rashid, nilitaka kukuuliza tu swali moja, lakini kwa sababu ya muda, ile swali kuku ambaye anapaswa kuchinjwa wakati anapiga kelele, lakini usijibu swali hilo kwa sababu ya muda. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitia.